Juu ya msingi wa familia. Kwa taswira ya haraka haraka, unapolisikia ama linaposomwa moja kwa moja wazo litakuja juu ya msingi wa mke, lakini juu ya msingi anaotakiwa kuwa nao mume. Anapozungumza enyi wake watiini waume zenu, ukianzia katika mstari wa 22, moja kwa moja utasikia kwamba anazungumza habari ya wanawake. Lakini ukiruka kidogo kaenda mstari wa 25 anaposema enyi waume wapendeni wake zenu, moja kwa moja utasikia anasema juu ya waume kuwapenda wake zao. Lakini sasa sisi tunakwenda kujifunza tofauti, kwa sababu hili somo mara nyingi sana tumezoea kulisikia wakati mwingine likitumika katika ibada za ndoa. Lakini sisi leo tuende kujifunza katika kona nyingine na kuona ni kwa namna gani leo hii linakwenda kutufaidisha. Ujumbe mkuu tulio nao katika ibada hii ni kazi ya wokovu ambayo Kristo Yesu alikuja kuifanya hapa ulimwenguni. Kiongozi wetu wa ibada alipokuwa hapa katika utangulizi wake ameweza kuzungumza vyema namna gani Kristo alikuja hapa ulimwenguni, lakini akaendelea kusisitiza yale ambayo sasa alitakiwa kuyafanya kutukomboa sisi, kwa maana kwamba ninyi pamoja na mimi. Lakini katika somo la leo linataka kutuonyesha ni kwa namna gani ili sasa tuweze kufikia huo wokovu, jukumu tulilo nalo. Ukisoma mstari wa 21 ukaenda mpaka mstari wa 33 katika kitabu hiki cha Waefeso sura hiyo ya 5 mstari wa 32, angalia anasema maneno haya. Anasema ya kwamba siri hiyo ni kubwa, ila mimi ninanena kwa habari ya Kristo na kanisa. Sisi tunahesabika kama mabibi harusi wa Kristo ambao tunaandaliwa katika majira hayo na nyakati hizo. Sasa bibi harusi anapokuwa akiandaliwa, Mtume Paulo anasema ya kwamba yeye lengo lake kubwa hasa, kusudi lake kubwa hasa kuandika haya, anasema analikusudia kanisa kwa namna gani liweze kuenenda. Kwa maana kwamba sasa kanisa kama ni mabibi harusi, wanao wajibu wa kumtii Kristo. Kwa maana kwamba baada ya kumtii Kristo ndipo na yeye anapopata kuwapenda hao mabibi harusi ama kumpenda huyo bibi harusi. Kwa lugha nyepesi, nikirudi nyuma kidogo, utaangalia hata katika mwandishi wa kitabu hiki Mtume Paulo anapoandika Waefeso, mimi huwa nafurahi sana anaposoma, ni kama vile alikipanga vizuri. Sijui kama angelikipanga vinginevyo, akaanza hivi, enyi waume wapendeni wake zenu, alafu akaja huku chini akasema enyi wake watiini waume zenu. Nafikiri isingeliweza kuleta maana hata kidogo. Lakini Mtume Paulo anaweka mpangilio, anasema ya kwamba wanawake ndio wana wajibu wa kutangulia kutii. Yaani tukirudi kule katika msingi wa familia, mwanamke ambaye hamtii mume wake hawezi kupendwa. Sasa hapa ndiko tunapopata shida. Siku hizi kumekuwa na changamoto sana. Wanawake wanataka kwanza wao wapendwe ndipo waweze kutii. Lakini kumbe sio mpangilio. Hata Kristo Yesu yeye ni kichwa cha kanisa. Ndivyo ilivyo kwa mume katika familia, yeye ni kichwa cha familia. Hivyo sasa mke anao wajibu wa kuanza kumtii mume wake. Lakini sasa baadaye linafuata lile la mume kumpenda mke wake. Ndio mpangilio ulivyo, wala hakuna kanuni tofauti na hiyo. Wale wana mahesabu, wanaosoma mahesabu hata sasa labda wanafunzi wanajua kama kuna hesabu fulani lazima ina njia yake, yani na utaratibu wake uweze kupata majibu. Uzuri tunao walimu wawili huko kwenye huduma wanafahamu hili kwamba hii hesabu ukitumia njia tofauti hutaweza kupata jibu. Kiongozi wetu wa ibada naye huwa ni mwalimu wa mahesabu, anajua hili nalosema. Kama hiyo anasema ya kwamba lazima uweze kutumia labda ile pai 22 sijui juu ya 7, kipindi hicho hayo yalikuwa ni mahesabu na kumbuka. Lazima hiyo kanuni iweze kutumika katika swali fulani uweze kupata majibu. Sasa Kristo Yesu yeye kwa kanisa anasimama ili sisi tuanze kumtii yeye na yeye aweze kutupenda sisi. Kwa lugha nyingine nilipenda sana, kuna kuhani mmoja anasema ya kwamba Mungu yeye wakati mwingine hawezi kuleta upendo kwako kama wewe hujampenda. Aliposema hivi nilielewa na kuunganisha na maneno haya. Kumbe Mungu anataka utaratibu uweze kuzingatiwa. Sisi tumpende, sisi tumtii ili na yeye aweze kudhihirisha upendo wake kwetu. Sasa huo ndio msingi wa Kristo katika kanisa. Bwana awabariki. Amen.
Amen.